Sasa tumezungumza the formula, eh? Tumezungumza the formula of coming up with a constituency, yani eneo bunge.
No. No.
Maybe katika ile refresher course tu teke teke tu kutukumbusha tu, what is the formula of coming up with a county?
No.
Kuwa na county formula inakuwa ni gani?
Na unajua county sasa hiyo, katiba imesema kwamba Kenya itakuwa na counties 47. Hiyo iko katika as a devolved unit.
Yes.
Katiba imesema ya kwamba Kenya tutakuwa na devolved units, na katika hizi devolved units tuko na counties 47.
Okay.
So hapo kidogo hiyo ndio formula.
Ndio.
Na ikiwa tunataka kurekebisha, lazima basi tuwe na referendum.
Maybe population wise na kadhalika, coming up with a county. Manake kwa hivi sasa pia kuna county ambazo zinataka kwamba ivunjiliwe mbali na zikuwe na kaunti mbili, kaunti kama vile Migori, unajua wanataka upande wa Kuria kule, wanasema wanataka kuwa na kaunti yao.
Na mijadala kama hiyo nimesikia hata huko kwetu Trans Nzoia ambapo
Na kuna ile kaunti ya
Trans Nzoia ndio, ehe.
nimetoka, nimeona wale
Hata Homa Bay wanataka kaunti yao
Homa Bay pia
wale
Wasuba.
wanataka kaunti yao Wasuba.
wenzetu ya wale wakaazi wa Sabaot
Yes.
Yes.
na Sebei wanasema ya kwamba kidogo wametengwa, wanataka wawe na kaunti yao.
Alright.
Lakini kitu ambacho unafaa kuelewa ni kwamba creation ya counties katika katiba yetu ya Kenya, it's cast on stone. Formula ambayo imewekwa ni kwamba katiba ya 2010 ilisema tutakuwa na 47
Counties.
Counties.
counties and that's it. Ikiwa unataka kubadilisha, lazima ulete amendment to the constitution through a referendum. So ikiwa utaconvince Wakenya ya kwamba tunafaa tuongeze counties, basi itafanyika.
Okay.
Hakuna formula nyingine
Through a referendum. Hiyo ni
All right.
through a referendum.
referendum.
All right.
Lakini katika creation of constituencies na wards, you don't need a referendum.
Constituencies.
You just need popular initiative or parliamentary initiative, alafu ipitishwe eventually na 2/3. Kwa sababu ukiangalia kipengele cha 255 cha katiba, there are things which you can only pass through a referendum.
Okay.
Issues of creation of constituencies and wards is not among them. But devolved units, anything to do with devolved units, a referendum must be involved.
All right.
So ukitaka kuongeza counties katika taifa letu la Kenya, lazima uende katika
Katika referendum.
Katika kura ya maoni.
referendum.